Bwana mtazamaji wa Mshindo TV, tupo katika birthday party ya msanii wa kizazi kipya kutoka hapa Zanzibar, Tanzania, anaitwa Official Niru B, na tupo na producer wake hapa ambaye ndo amemtengenezea magoma makali yote ambayo unayasikia kutoka kwa Niru B, anaitwa Busy Brother.
Yeah, niambie.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kama kawa.
Sana tu.
Bwana, unajisikiaje kwanza kwa siku hii ya leo?
Usiku ya leo tunajisikia furaha kwa sababu tunakuja kumuonyesha kwa show love kwa msanii wetu ya safi.
Bwana, mimi nakufahamu Busy na watu wengi wanaisikia Busy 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 kwenye vigoma kibao, mangoma mengi wanaisikia Busy Busy, lakini labda kwa uchache ungewaambia Busy ni nani?
Busy kama Busy ni producer, anafanya kazi za kizazi kipya Bongo Flava na pia hip hop, yani mziki kwa ujumla. Yeah.
Na mpaka muda huu ambao tunaongea tunaona Niru B anachafua kinoma noma. Hongera sana kwako pia kama producer, kwa sababu huko mitaani kumechafuka, magoma yanaenda na vitu kama hivyo. Labda unatuahidi nini sasa mashabiki ambao tunafuatilia mziki mzuri wa nyumbani Zanzibar, Tanzania?
Mi kwa ujumla mashabiki nawaambia wategemee vitu vikubwa kwa sababu production tunaendelea kufanya kazi nyingi, na kazi ukiacha zilizotoka ambazo bado hazijatoka zipo nyingi tu. Kwa hiyo watu wategemee mambo makubwa.
Wasanii kawaida wanakuwa wakorofi, hasa mnapokuwa swala la studio na nini, mnakimbizana sana. Nataka uniambie vitu vitatu ambavyo Niru B anavyo, ukiviangalia mkiwa mnafanya kazi na yeye, labda kuna wasanii wengine wanakuwa hawana hivyo vitu.
Niru B kwanza, mi kwangu Niru B sio tu msanii, ni kama ndugu yangu. Kwa hiyo kwanza mtu ukiwa na msanii ambaye anakusikiliza unapomuelekeza na anapokosea ukimwelekeza anaelewa, ni wasanii wachache sana. Kuna mwingine anachojua ndio hicho hicho, huwezi kumrekebisha. Kwa hiyo inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo kwa Niru B kwanza ndio hivyo, ni msikivu. Na kwanza ni fani pia, cha pili fani pia ni fani ambayo anaipenda, na cha tatu pia ni mtu ambaye anapenda mabadiliko. Kwa hiyo mara nyingi anapendelea kufanya kitu ambacho kina trend na ni kitu kipya, ndo yeah.
Siku ya mwanzo kabisa Niru B anakufuata labda na alikuja na ngoma ambayo tayari ameshafanya sehemu nyingine, akaja kwako kwamba brother tuifanyie mastering na nini, au alikuja day one kabisa akaanza kurekodi na wewe, baada ya hapo alivyoona machupa ameenda akakukubali? Na
Niru B mara ya kwanza anakuja studio, nilikuwa hapa Island Record pale. No, hapa no iSound hapa kwa hii Island TV pale kuna ile studio Basi pale ndo tulipokutana mara ya kwanza, na alikuja na idea yake, lakini mziki aliotegemea kuufanya ni tofauti na ambao nilimfanyia mimi. Kwa hiyo nilichofanya ni kitu ambacho yeye hakutegemea na alikipenda sana, na ndo tokea hapo akaona tu tunaendelea kufanya kazi ndo mpaka sasa hivi.
kwani mpaka muda huu ambapo tunaongea una ngoma ngapi za Niru B ambazo zimepita chini yako wewe?
Mpaka sasa hivi
Tuzungumzie hizi ambazo zimetoka
ambazo zimetoka, okay, ambazo zimetoka 4.
nne ambazo ndo Busy amezipiga kwa
Piga mimi mwanzo mwisho ya.
producer Busy. Kama sikosei, kipindi cha nyuma kidogo tulifanya kazi na Zenj Boy, sina hakika na kesho. Hebu tuzungumzie kidogo hii ngoma ilikuwaje mpaka imetoka, maana baada ya kutoka kidogo iliamsha kinoma noma Zanzibar na watu wakajiuliza nani ameifanya ngoma, nani amefanya ngoma, lakini mwisho wa siku wewe ndio ulifanya ngoma na ngoma imeenda. Labda tuzungumzie wakati mnaitengenezea kwa uchache kidogo, wakati mnaitengeneza mpaka inatoka ilikuwaje?
Hiyo ngoma kwanza, mara ya kwanza kabisa mimi nilitengeneza beat, na mara nyingi huwa nilikuwa nikienda pale Stone Town Records. Nilikuwa kipindi hicho nipo hapa Zanzibar, kwa hiyo nikawa naenda nahudhuria sana pale. Na sikio nikaiplay ile beat pale, Ison alikuwepo, Zenj Boy. Kwa hiyo aliposikia ile nyimbo akapata idea tu kwamba hii unaonaje tukifanya nikiimba kitu inaitwa Sina Hakika na Kesho. Mimi nikamwambia haina shida tufanye. Yeah, Peter. Kwa hiyo ndo akafanya pale akamaliza, na DJ Walid alikuwepo ndo akafanya finishing na kila kitu, lakini ndo kama ilivyotoka ngoma ikakubalika sasa.
Na kuna nyingine ambazo tumefanya pia na Ison, ama ndo ilikuwa ni ile tu?
Ison nimefanya naye ngoma zipo, lakini sijajua kwa management yao, lakini ngoma zipo ambazo nimefanya naye.
Bwana producer, hivi Zenj Boy ni mtu aina gani ukifanya naye kazi? Sababu story mitaani zimekuwa nyingi huko, kila mmoja anaongea vile anaongea vile, lakini wewe kama mtu ambaye tayari umeshafanya naye kazi na unamjua, ni mtu aina gani?
By the time nafanya naye kazi ni muda kidogo, kwa sababu mimi sasa hivi si mziki nafanyia Zanzibar na nakuja mara.
Okay, cha kumalizia sasa na mafans wako, mafans wa Niru B, mafans wanaofuatilia mziki mzuri kutoka hapa Zanzibar Tanzania, unawaambia nini?
Mimi nawaambia wategemee mambo makubwa kwa sababu mziki upo hata Zanzibar hapa mziki upo, lakini tu ni watu, ni jinsi wasanii wanavyoandaa content zao na jinsi wanavyopush mziki wao, lakini mziki upo na naamini hata hapa hapa Zanzibar watu wanaweza wakatoka.
Bwana, cha kumalizia, labda unahisi kuna kitu gani ambacho umefanya kwenye huu mziki na mashabiki zako hawakitambui?
Kwa sasa hivi kwa kweli mziki unaofanya unatambulika kwa kweli na nashukuru kwa hilo, lakini mziki mara nyingi unatakiwa kama producer uwe na ubunifu mwingi. Usitegemee kile ambacho unajua tu. Kwa yani producer anatakiwa kuwa ni mwanafunzi kila siku. Unaona kila kitu ambacho kinaendelea unatakiwa uwe unakijua. Yeah, kwa hiyo mimi mara nyingi nashukuru mziki wangu huwa una tofauti. Yeah.
Bwana, asante sana.
Asante sana.